Nimefarijika sana baada ya kusikia. Kinachonipa faraja na matumaini makubwa katika safari yangu ya ufumbuzi wa matatizo ya baadhi ya Waafrika wenzangu na Watanzania ambao ni ndugu zangu ni kitu kimoja tu: kupokea maoni na kupokea maoni ninayopata kutoka kwa wadau. Mimi yananipa faraja, napata kujua mtazamo wa wenzangu ukoje juu yangu, lakini napata kujua fikra zao zikoje. Hili kwangu linanipa matumaini. Kwa hiyo usiendelee, usichoke kuendelea kuniuliza, kuwa na jambo lolote lile una matatizo nalo, liulize, lizungumze. Mimi nitalipokea bila chuki, bila chochote, kwa sababu naamini hayo ni mawazo yako, na mawazo hayapigwi rungu, kama alivyosema mwanasiasa mmoja. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Kwa hiyo sintochukia na sina desturi ya kuchukia kwa jambo hilo. Nachoweza kusema, nina kila sababu ya kusema pasipo shaka yoyote ile, tumefanya kazi kubwa na nzuri. Tatizo ni mitazamo, na hatuwezi kulazimisha mitazamo ya baadhi ya watu, lakini kila kukicha unaona kuna mapinduzi ya kifikra. Sisi wakati tunaanza harakati za kuomba dawa isajiliwe au dawa iingie katika mkondo wa serikali, ilikuwa ni kitu cha ajabu na kinaonekana ni kitu hakiwezekani. Inaonekana ni watu ambao hawakwenda shule, watu hawana wanachojua, ni kitu ambacho ilikuwa ni kigumu sana. Lakini kila kukicha kuna mabadiliko yanatokea. Mimi na kila sababu ya dhati kabisa kumshukuru mwenda zake, ambao si jina ambalo naulipenda, si jina zuri, lakini tunatakiwa kumuita marehemu John Pombe Joseph Magufuli kwa jambo moja muhimu, si kwa mengineyo, kwa jambo moja muhimu. Jambo moja muhimu ni kuwajenga Watanzania kifikra kuwa wanaweza kukabiliana na changamoto na kuzipatia jawabu kutokana na elimu yao. Ndio maana aliwaambia pasipo shaka yote ile, tumieni mifuke, tumieni dawa zenu za asili, tumieni tangawizi na kadhalika, tumtangulize Mungu mbele. Tukifanya hivyo tutapata jawabu na tutakuwa salama. Kuna waliobeza, kwa leo naona ni mtu kapitwa na wakati, mshirikina, majina mengi yaliitwa tuliyasikia, lakini tunashukuru taifa letu liko salama. Tulivuka salama na bado tuko salama. Na mimi naamini rais anatutawala sasa, nilipata faraja kusikia maneno mazuri aliyosema wakati akiwa Kenya. Aliwatania Wakenya kuambia, Kenya mna uhuru, Tanzania tuna suluhu. Ni matumaini yangu Watanzania wataendelea kunufaika na faraja au na suluhisho ya mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyapati au yana changamoto. Huenda kurejea kwa kiongozi huyu ambaye anatawala sasa, na Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, busara, namna gani analiongoza taifa lenye watu takriban milioni 50 na kitu au 60. Kitu cha msingi ni lazima tujivunie